Well, kandarasi ambayo iko nayo Franklin Navarro ni undisclosed kwa wengine, lakini inaendelea kubaki kuwa faida ya parties mbili, klabu na mchezaji pamoja na agency ambayo inamsimamia. Tumeamua kuiweka hivyo ili kupunguza pressure na heka heka ambazo zimekuwa zikiendelea, kwa sababu kila mtu ana namna yake kuzungumza kuhusu usajili, lakini kwetu sisi tumechagua kwenda kimya kimya, tumechagua kwenda nyatu nyatu, na miaka 24 aliyokuwa nayo imetosha kutushawishi kwa daraja pia ambalo anacheza kule Colombia imetosha kumfanya kuwa mchezaji wetu kwa msimu ujao. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kumtumia, naye ameahidi kwamba yuko tayari kwa ajili ya kutupa vitu vizuri. Kwa hiyo tunasubiri kuona ni kwa kiasi gani anaweza kudeliver na sisi tunajiandaa kiasi gani tunaweza kumfurahia.
Kuweka siri mkataba baina yenu na yeye haimaanishi kwamba pengine mna mashaka naye, mnataka pengine muone vizuri, mjiridhishe kwamba hili jembe linatufaa kweli kweli, msije mkaingia mkenge. Maana kati ya timu ambazo wakati fulani zimekuwa zikiingia kidogo mkenge ni nyie.
No, kandarasi yake ni ya zaidi ya mwaka mmoja, na nikikwambia hivyo maana yake unajua kwamba kwenye klabu yetu kawaida huwa tunatoa mkataba wa miaka 2, 3 mpaka 5. It depends na mchezaji tunahitaji kumtumia kwa muda gani. Kwa hiyo unaweza kuwaza umri ambao yuko nao Franklin Navarro na kandarasi ambayo tumempa ikiwa undisclosed, ni mchezaji ghali, ni mchezaji wa hela nyingi, ni mchezaji ambaye tuna uhakika anaweza kudeliver na kile ambacho tumeagiza ama tumeomba aje kutufanyia. Kile kilichowakuta vijana wetu wa under 20 kwenye mchezo wa jana dhidi ya Mlandege ndio ambacho tunajaribu kukiepusha na yeye pia. Tunaogopa kubrag, tunaogopa kutengeneza attention kubwa kwake, alafu baadaye ije kuwa walisema lakini mbona, kwa sababu pia kuadapt mazingira, mchezaji ni mchezaji tu, anaweza kuwa na vitu vya mpira, lakini tunahitaji kuwa na wachezaji ambao wanazoea haraka bila pressure yoyote. Tulimwona Sila wakati anakuja, tulimtengeneza akawa ni mchezaji mkubwa sana, lakini alistruggle kwenye wiki 2-3 za kwanza, miezi miwili ya kwanza ile alistruggle, baadaye akaja akaclick, akawa ni mchezaji ambaye anatoa kile ambacho anakitaka mashabiki wetu. Kwa hiyo ndio hali halisi ambayo tuko nayo ndani ya timu yetu, kama ambavyo mlizisikia chini chini ama hamkuzisikia kabisa kabla hajatangazwa, ndivyo ambavyo tumechagua kwenda na wachezaji wetu sasa hivi. Kwa hiyo sio chochote kuhusiana na utendaji wao ama utendaji wetu, lakini zaidi ni kuhusiana na vile ambavyo tunatamani kuwatengenezea mazingira comfortable ya kufanya kazi.
Ndio. Lakini wadadisi wa masuala ya soka wanasema takwimu zake haziogopeshi, hazitishi. Mmeangalia nini kumvesha jezi za matajiri wa jiji ambao wanaonekana wakitembeza vichapo kweli kweli?
Ukiunguza mafuta peke yake kule na mchele kwa kukaanga unaweza kupata pia pilau, lakini ni tofauti na ukila pilau ambayo ina iliki na mdalasini na sijui vitu vyote vile ambavyo vinasema hapa linatengenezwa pilau. Hiyo ndio tofauti ya Franklin Navarro na wachezaji wengine ambao walikuwa kwenye search list yetu. Navarro ana uwezo wa kucheza nafasi zote nne juu kwa usahihi. Ana uwezo wa kucheza kiungo wa kulia mshambuliaji, kiungo wa kushoto mshambuliaji, kiungo wa kati mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kama striker ambayo ni nafasi yake ya asili. Lakini kwenye nafasi ambayo ana offer kitu extra zaidi, pia ana uwezo wa kucheza kama holding midfielder, na kwa msimu uliopita alikuwa na takwimu nzuri ambazo watu wengi wamechagua kuto kuzizungumza. Kwa msimu huu ndio ambazo zimezungumzwa. Wengi wanataja mechi 14, goli 1 na assist 2, lakini uhalisia kwa mechi rasmi ambazo tunazo kwenye karatasi ni mechi 11, amefunga goli 1, ametoka na assist 2. Maana yake amehusika na magoli 3 kwenye mechi 11 za msimu huu ambazo ameshiriki. Na ukitaja ligi ya Colombia, ligi daraja la kwanza, unahitaja ligi namba 9 kwa ubora ukanda ule wa CONMEBOL. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wanatoka Premier League wakiwa early players kwa ligi daraja kwa ligi kuu Colombia, huwa wanakwenda kucheza ligi za ushindani barani Ulaya. Na hawa ambao wanatoka kwenye ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili wakiwa na ubora, mara nyingi wamekuwa ni wachezaji ambao wanakuja kuja kucheza kwenye timu za juu huko Afrika, na ndio maana unaona kuna baadhi ya wachezaji kutoka Chile, Colombia, Mexico wako wanacheza Afrika Kusini kwenye timu kama Mamelodi na timu kadha wa kadha ambazo zinashiriki ligi kubwa, Al Ahly na timu nyingineyo.
Naam.
Kwa hiyo Azam FC tumeona na sisi ni muda wa kuingia kwenye huo mkumbo, Na ni muda wa kufanya screening. Nikwambie scouting ambayo imefanyika haikuwa scouting ya kawaida. Tumemleta, hatutaki kelele, hatutaki mazungumzo, tunamwacha yeye afanye kazi, alafu watu watachagua wao kwamba wanazinyoa ama wanazisuka.
Tayari yuko Zanzibar.
Yuko Zanzibar na hivi ninavyokuambia anaelekea bandarini sasa hivi kwenda kumpokea sambamba na idara yetu yote ya habari pamoja na sehemu ya management. Akitoka hapo atakwenda hotelini leo jioni atafanya recovery, mazoezi ya kuweka mwili sawa, kwa sababu kabla ya kuingia nchini alikuwa kwenye program ya mwalimu pia ambayo ilikuwa inamtengeneza kwa namna moja au nyingine, ili angalau akifika hapa awe kwenye rhythm ya mchezaji vile ambavyo anapaswa kuwa.
Naam.
Baada ya hapo tuombe uzima inshallah, pengine watu watamuona hivi karibuni kwenye moja wapo ya mechi zetu za Mapinduzi.
Sports Arena.